Nitazunguka zunguka zunguka zunguka, nitazunguka kiniacha mwenzako, maana ntaumbuka umbuka umbuka umbuka, nitaumbuka yote kwa ajili yako. Hey. Kwi, kwi, kwi. Nitalia kwi, kwi, kiniachilia kwi, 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 nitalia.
Hey. Umefungua kipindi wewe. Hey, twende kidogo.
Hey, oh my God, oh.
Hey, I'm crazy for you.
I'm crazy for you.
Oh my God.
Oh my God.
Oh.
Oh. We, I'm crazy. I'm crazy for you, mtoto mzuri unayetutazama hapa kupitia TBC2 ya Kijanja Zaidi. Ni kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha KINDA. Na kama kawaida, mimi ni Aunty Nene, siko peke yangu, niko na anko yenu.
Huyo unayemtaja hapo ni Uncle Zaki. Mimi naitwa Isaac Reginald Chiwangu, lakini mtoto mdogo ambaye unatazama sasa hivi unanifahamu zaidi kupitia Uncle Zaki, na tupo hapa mimi pamoja na anti yako hapa kukuletea burudani, mafunzo pamoja na hadithi, na leo tutakwambia tu tulitembelea shule gani.
Yeah.
Kiukweli ilikuwa ni wakati mzuri, ni moja kati ya wakati mzuri zaidi kama ambavyo huwa tunafanya katika shule zote.
Acha kabisa.
Hebu waeleze kwanza kidogo.
Hivi lakini mmetuona mimi na Uncle Zak tulivyocheza ile kwi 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 kwi.
Kwa nini tumeanza tunacheza, kwa nini? Kwi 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 we mtali.
Mimi na Uncle Zak pamoja na watoto wazuri kutoka shule ya Atlas iliyopo Madale, Dar es Salaam. Tulicheza wimbo huu wakati wa michezo fulani hivi, mimi na Uncle Zak tukajiachia na sisi tukarudi utotoni ili tuwe sawa, tuende sawa na wewe mtoto mzuri unayetutazama sasa hivi.
Yes. Ndio.
Ni katika michezo tulifanya hivyo ambao mtaiona baadaye.
Yes. Baadaye tulikuwa na watoto wenzao pia.
Sasa hivi tulikuwa na watoto wenzenu kutoka shule ya Atlas, nimesema jijini Dar es Salaam huko Madale.
Dar es Salaam. Madale.
Uncle Zak, tuambie.
Yeah, so kama ambavyo umesema michezo itakuja baadaye, lakini inabidi tuwape kwanza watoto tuwajaze katika ubongo wao maarifa mbalimbali, ujuzi na vitu vingi sana, au sio? Na kama kawaida inabidi tuanze na mafunzo sasa hivi kabla hata mambo hayajapoa.
Yeah.
Watoto mkae tayari kwa ajili ya kupata maarifa mbalimbali na mafunzo, au vipi?
Mafunzo. Yes, ndio.
Kwa twende tukatazame sasa hivi moja kwa moja bila kupoteza time, kwa sababu baadaye tuna vitu vingi sana vya kuwaonyesha watoto. So twende kwenye mafunzo.
Mno. Twenzetu.
Breathe or respire, feel or sense, feed or eat, die, grow and move, Excrete or remove the waste, reproduce are the features of living things.
Locomotion. My name is Jonas Richmond Richard. My school's name is Atlas Madale Campus. I'm in class 5. I'm here to present about excretion. Excretion is the removal of waste from metabolic or chemical reaction from the body. Excretion organs are liver, are kidney, skin, and the lungs. Thank you.
My name is Winnie Harry Bernard. My school is called Atlas Madale Campus. I'm in class 5 green. I've come here to present excretion product from the body. Lungs excrete carbon dioxide and water vapor. Kidney excrete excess water, urea and excess salt. Skin excrete uric acid is in form of toffee, excess water, excess salt and urea. Thank you. My name is Anna Samuel Masawe. My school name is Atlas Madale Campus. I'm in class 5. I'm going to do the anatomy of external parts of the kidney, which are okay. These two are the adrenal glands. This one is the left kidney and this is the right kidney. This one is the inferior vena cava and this is the descending aorta. This is the renal artery and this one is the renal vein, and this is the descending dorsal aorta, And these two are ureter. This one is the urinary bladder, and these two are sphincter muscles, and this one is the urethra. Thank you. Who is next?
My name is Richard Dietrich Kipemba. I'm in the school. The school's name is Atlas Madale Campus. I'm in 5 Green. I'm going to do the physiology of the parts of the kidney. These two are the adrenalines. The adrenalines produce a hormone called adrenaline. The hormone is used for to produce the hormone of fear, fright, and fight. These two are the kidneys. The kidneys are the one which synthesize the urine. This is the inferior vena cava. The inferior vena cava takes pure blood from the kidneys to the heart. This one is the descending aorta. The descending aorta takes dirty blood to the renal artery. The renal artery takes dirty blood to the kidney so that it can be filtered. This is the renal vein. The renal vein takes pure blood which has been filtered from the kidney. This is the ureter. The ureter is the one which transports urine made from the kidneys to the urinary bladder. The urinary bladder is the one which store urine a half a liter. These are the sphincter muscles. The sphincter muscles are the one which control the flow of urine. This is the urethra. The urethra is the one which releases the urine. Thank you.
My name is Melissa David Mush. My school name is Atlas Madale Primary School. I am in class 5. I am here to present the anatomy of the inner parts of the kidney. Anatomy is the study of parts of the body. This white one is the perinephrical, the perirenal adipose tissue. This blue one is the renal capsule. This pink one is the renal cortex. This one is the renal pyramid. This, when there are many, we call them the renal medulla. These black ones are the collecting ducts of nephrons. This one is the cortical column. This one is the minor calyx, and this one is the major calyx. This one is the renal pelvis, and this one is the ureter. Thank you.
My name is Godbless Pastor Ruta. My school name is Atlas Madale Campus. I'm in 5 Green. I'm here to present about the physiology of the internal parts of the kidneys. This white one is the perirenal perinephric adipose tissue. It is used to keep the kidney warm. And this blue one is the renal capsule. It's used to protect the kidney from injuries, and it is very sensitive to pain because it has no receptors or pain receptors. Here it is the renal cortex. It is used to synthesize urine. And this one, it is the renal pyramid. When there are many, we call them the renal medulla. It is also used to synthesize urine. And this one, black ones, they are the collecting ducts of nephrons. They are also used to synthesize urine. Here is the cortical column. The cortical column, it transports the urine which is made in the renal cortex to the minor calyx. The minor calyx transport the urine to the major calyx. The major calyx transport urine to the renal pelvis, and the renal pelvis will take the urine to the ureter. Thank you.
Tumetoka kutazama mafunzo kutoka kwa wanafunzi wenzenu au watoto kutoka shule ya Atlas iliyopo Madale jijini Dar es Salaam. Na tuambie sasa wewe mtoto umejifunza nini? Tuambie, tutumie message, tutumie ujumbe, lakini pia usisahau kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TBC2online. Lakini pia unaweza kutuangalia vile vile popote pale ulipo Kama upo Morogoro, nyanda za juu kusini, upo kaskazini huko mwa Tanzania pamoja na duniani kote kupitia www.tbc.go.tz/tbc2. Na mafunzo ya leo Atlas, watoto walikuwa wanaonyesha uwezo wao wa jinsi ya kueleza kama kawaida. Last time tulikuwa na wale watoto wanaelezea skeleton, mfumo wa mifupa wa binadamu.
Wanaelezea skeleton, mfumo wa mifupa ya binadamu. Tukaenda tukapata wale watoto wa Atlas ambao wametuelezea kuhusiana na figo.
Ndio.
Hivi unajua kwamba wewe mtoto mzuri, mimi pamoja na wewe na anko Zaki na mamako na babako na kakako, wote sisi ndani ya miili yetu tuna figo.
Yes. Yeah. Tuna figo.
Figo ambayo inatusaidia kwa namna tofauti kama ambavyo tumeona watoto wanatueleza sehemu za figo. Hapa ni sehemu fulani, hapa ni sehemu fulani, hii kazi yake ni hii, hii kazi yake ni hii.
Ndio. Ndio.
Tunatambua kuwa figo zetu sisi wanadamu zinatusaidia kutoa uchafu mwilini ili tuweze kuwa imara na tusiumwe umwe hovyo, tusiwe na shida zozote.
Naam. Yes.
Kwa hivyo wewe mtoto mzuri, kuwa makini, figo yako ni muhimu. Take care of yourself, au sio Uncle Zak?
Yes, ndo hivyo wanakuambia figo yako uhai wako. Tumetoka kwenye mafunzo kutoka kwa wanafunzi wa Atlas. Nene, tuambie tunaenda wapi?
Ile sehemu ya watoto pendwa kabisa, sehemu ya hadithi kutoka kwa Odosizia. Uende ukasikilize hadithi, utuambie umejifunza nini kupitia namba 0748188229 au
0673541144. Huko tutakujibu, lakini pia tukipata nafasi tutaongea. Ukitupigia simu tutabadilishana mawazo, na kama una kipaji pia vile vile tutakujibu. Sisi tupo hapa kwa ajili yenu nyinyi watoto Tanzania nzima. Sisi ndo manko na anko nambari 1 pamoja na anti nambari 1.
yeah, Aunty Nene, Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania tunapatikana vizuri kabisa kupitia tovuti yetu ambayo Uncle Zack amekwisha kuitaja. Hivyo tuende tukasikilize hadithi kutoka kwa Odosizia.
Yeah. Yeah.
I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas. Mtoto mzuri, na wewe unapenda kula ndizi na maepo kama mimi? Karibu kwenye kipengele cha hadithi na mimi Odosizia. Jamani, leo niko mpweke, najisikia vibaya, niko mwenyewe, lakini ni kwa sababu watoto wangu wazuri mko kwenye kipindi cha mitihani na wasubiria kwa hamu mmalize mitihani, na mkiwa likizo tukutane hapa studio na tufanye hadithi nyingi sana. Nikaona nisiwaache bila kuwahadithia hadithi. Karibuni kwenye kipengele hiki cha hadithi, na leo tutazungumzia hadithi inayoitwa Filimbi ya Ajabu. Unaijua filimbi wewe? Tunatumia kufanyia nini? Najua mnanijibu hapo nyumbani. Tunapuliza, na tunapulizaje? Uf, uf. Unajua kupuliza filimbi? Na kama haujui, basi nenda ukajifunze. Hapo zamani za kale kulitokea msitu mkubwa sana ambao ndani yake una miti mikubwa na wanyama wengi sana. Katika wanyama hao alikuwepo mnyama ngedere. Unamjua ngedere? Ngedere anapenda kula nini? Kama nawaona hapo nyumbani mnabishana kuweza kupata jibu na kumpa jibu Odosizia. Wanapenda kula nini? Tuseme wote kwa pamoja, ndizi. Ndiyo, ni kweli. Ngedere anapenda kula ndizi. Ngedere huyo alikuwa ana upendo sana na alikuwa anapendwa na wanyama wote. Na ngedere yule alikuwa anapiga mziki mzuri kwa kutumia filimbi yake nyakati za jioni akiwa amekaa chini ya mti mkubwa sana. Na mara nyingi wanyama walikuwa wanakusanyika chini ya mti ule na kusikiliza milio mizuri ya filimbi zile alizokuwa akizipiga ngedere. Mpaka kuna siku rafiki yake ngedere ambaye ni mbweha akamuuliza, rafiki yangu, kwa nini unapenda kupiga mziki mzuri kupitia filimbi hii? Ni kama vile huu mti unakusikia. Ngedere akajibu, huu mti una moyo ndani yake na unanisikiliza, na mara nyingi nikipiga filimbi yangu unakuwa unapeperusha majani yake kwa upepo uliotulivu sana. Mbweha akacheka na kusema, ha, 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 rafiki yangu ngedere unanifurahisha sana. Siku moja ngedere akiwa amepumzika kwenye mti ule mkubwa, akaja mtu. Mtu yule akiwa na nia mbaya ya kutaka kukata ule mti ambao ngedere ameufanya nyumba. Ngedere akateremka haraka mno kushuka chini ya ule mti na kwenda kuongea na yule mtu. Rafiki, kwa nini unataka kukata mti huu ambao unatoa kimvuli kizuri na matunda kwa ajili ya wanyama wengi hapa mwituni? Yule mtu akajibu, huu ni mti mkubwa sana na nataka niutumie kutengeneza boti. Ngedere akahuzunika, akajaribu kumwelewesha na kumbembeleza mkata mti yule asiukate ule mti, lakini yule mtu hakumwelewa.
Badala yake akaanza kuandaa vifaa vyake ili aweze kukata yule mti. Ngedere alihuzunika na akajiuliza, je, natakiwa nifanye nini? Akapata akili na kukumbuka. Akajificha nyuma ya mti na kuanza kuongea kwa kuziba midomo yake ili asikike kama sauti inayotisha sana, na kuanza kusema, wewe rafiki, kwa nini unanikata mimi mti? Yule mtu akasikia sauti ile ikitoka kwa kutisha na akaingiwa na uoga na kuogopa na kuanza kuuliza, ha, wewe mti unaongea? Ngedere akaendelea kujibu, ndiyo, mimi ni mti, lakini ndani yangu anaishi roho ya mzee na niko hapa kwa ajili ya kukaa kwenye mti huu. Na kwa nini unakata mti huu? Yule mtu akaingia na uoga na kutoka mbio na kukimbia. Baada ya yule mtu kukimbia, mti ukaanza kuongea. Ngedere akashtuka. Mti ukasema, rafiki yangu Ngedere, asante umeniokoa. Ngedere akasema, ha, rafiki mti, kumbe wewe unazungumza. Mti ukasema, mimi ndani yangu kuna roho ambayo inaongea na nimefurahi rafiki yangu umenisaidia na naona natakiwa nikupe zawadi. Sasa fumba macho. Ngedere akafumba macho. Mti ukatoa filimbi kubwa kubwa zaidi ya ile ambayo Ngedere alikuwa nayo. Ukamwambia Ngedere, mti ukasema, rafiki yangu Ngedere, filimbi hii nakukabidhi, ila nitakupa na masharti. Ngedere akauliza, masharti gani rafiki? Akamjibu, unapopuliza filimbi hii kuanzia sasa unatakiwa upulize mara moja kwa siku, na kila unavyopuliza filimbi hii itanyesha mvua kubwa ya matunda, ila matunda haya unatakiwa ule na wanyama wote wanaokula matunda kwenye msitu huu. Uko tayari? Ngedere akajibu kwa furaha, rafiki yangu, mimi niko tayari na ninashukuru umenipa zawadi nzuri. Kwa hiyo mti ukampa Ngedere zawadi hiyo ya filimbi. Ngedere alichofanya, akakusanya wanyama wote na kuwahadithia kile kilichotokea, na akachukua filimbi ile na kupuliza. Alivyopuliza, uf, hebu tupulize filimbi kutokea huko nyumbani. Uf, uf, uf. Alivyopuliza filimbi ile ikanyesha mvua kubwa iliyodondosha matunda, maepo, ndizi, mananasi, matikiti, mafenesi na matunda yote mazuri ambayo unayajua mtoto mzuri hapo nyumbani. Ha, wanyama wakafurahi na wote wakaanza kula yale matunda na wakashiba. Baada ya hapo, huo ndo ukawa utaratibu wa Ngedere. Kila siku anakusanya wanyama wote na kupuliza ile filimbi yake, na filimbi inatoa mvua ya matunda na kila mnyama anakula, anashiba mpaka wanasaza. Ikawa ni kitu ambacho cha muda mrefu kikiendelea, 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 kwamba kila siku Ngedere anakusanya wanyama wenzie na kupuliza filimbi ile. Siku moja Ngedere akajiuliza, hivi nitafanya hivi mpaka lini? Hivi kwa nini haya matunda nisipulize hii filimbi na haya matunda yadondoke mengi, afu nile mwenyewe na nishibe kwa muda mrefu bila kushirikisha wanyama wenzangu? Siku moja asubuhi akadamka, yani ile jogoo alivyowika kokoriko, hebu tuwike kokoriko, kokoriko. Ngedere akaamka na kusema, ehe, wanyama wote wamelala na mimi nipulize filimbi hii, matunda yakimwagika niweze kula mimi mwenyewe. Kwa akapuliza matunda yakamwagika, mvua ya matunda ya kila aina. Akayala yale matunda na akakusanya mengi akayaficha. Asubuhi palivyopambazuka, wanyama wanajisogeza na kujongea sehemu yao ya makutano tayari kwa kujiandaa Ngedere apulize filimbi ile. Ngedere akachukua ile filimbi akapuliza. Alivyopuliza, mvua ya matunda haikunyesha kwa sababu sharti lilikuwa anatakiwa apulize siku moja kwa siku. Wanyama wakashangaa, ha, imekuwaje? Mbona leo filimbi hii haitoi tena mvua ya matunda? Ngedere akajifanya kama hajui na kusema, ah, mimi sijui rafiki zangu, inawezekana filimbi imechoka. Wanyama wakaondoka wakiwa wamehuzunika na kusikitika. Wakati wanaondoka, akabakia mnyama mmoja ambaye ni mbweha, ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Ngedere. Akajificha akitaka kuchunguza kwa karibu agundue kuna siri gani imejificha ndani yake. Alivyojificha akagundua, akimuona Ngedere ananyata. Hebu kama tufanye kama tunanyata. Ananyata, ananyata, ananyata. Anakwenda kula yale matunda ambayo ameyaficha kwenye msitu. Akati Ngedere anakula yale matunda, mbweha akatokea. He, Ngedere akashtuka. He, rafiki yangu mbweha, mbona umenifuata mpaka huku? Akamwambia, ha, Rafiki yangu ngedere, kumbe wewe ni mchoyo, kumbe filimbi ilitoa matunda na ukaficha. Akasema ndiyo, mimi nimechoka kuwalisha wanyama wote, nimeona nile haya matunda mwenyewe na nifurahie na yawe maisha ya kwangu peke yangu. Mbweha akasikitika sana na kuhuzunika sana, akaondoka akiwa na masikitiko mengi. Asubuhi palipopambazuka, ngedere akataka kupuliza filimbi tena ili itoe matunda na aendelee kuyaficha, aendelee kula mwenyewe. Unajua kilitokea nini? Anapuliza filimbi, matunda hayatokei, mvua ya matunda hainyeshi. Akaanza kushangaa, akaingiwa na uoga na kujiuliza maswali mengi, kitu gani kimetokea? Anapuliza na kupuliza na kupuliza, filimbi haitoi tena matunda. Akarudi taratibu mpaka kwenye ule mti ambao ulimpa ile filimbi na kuuliza, rafiki mti, kitu gani kimetokea? Mbona filimbi hii hainipi tena matunda? Mti ukamjibu, kumbuka nilikupa masharti ya kupuliza siku mara moja kwa siku, lakini pia nilikuambia ule haya matunda na wanyama wenzio, lakini wewe umekuwa mchoyo na umekula matunda peke yako. Sasa ili filimbi iweze kufanya kazi, unatakiwa uwaite marafiki zako, uwaombe radhi na upulize filimbi pamoja na muendelee kufurahia matunda kwa pamoja. Ikabidi ngedere afanye haraka kukusanya marafiki zake wote, akaomba msamaha na kuambia ukweli kwamba mimi niliingia choyo, nikataka nifaidi ya matunda mwenyewe, ndio maana nikapuliza kipindi ambacho nyinyi mmelala na nikala matunda peke yangu na mengine nikayaficha. Nisameeni marafiki zangu. Wanyama wakafurahi na wakamwambia, umefanya kitendo cha busara, umeomba msamaha, tumekusamehe na tuendelee kuwa marafiki na tufurahie baraka hii kwa pamoja. Kwa hiyo ngedere akapuliza ile filimbi na mvua ikanyesha kubwa zaidi, matunda yakamwagika mengi kuliko ya mara ya kwanza. Wanyama wakala yale matunda na wakafurahi kwa pamoja. Na baada ya hapo ukawa utaratibu, kabla ya kupulizwa filimbi, wanyama wote wanakusanyika, filimbi inapulizwa, matunda yanamwagika mengi na wanakula wote kwa pamoja kwa ushirikiano na upendo. Na hayo ndio yakawa maisha yao yote, wakaishi kwa amani, furaha, ushirikiano na upendo kwenye msitu ule, na wote wakawa na furaha na amani. Mtoto mzuri, kuna kipi ambacho umejifunza kwenye hadithi hii? Natumai kuna mafunzo mengi sana. Hebu niambie, umejifunza nini? Nasubiria jibu. Natamani mngekuwa hapa ili mnijibu. Natumai mmeshanijibu huko majumbani. Tumejifunza tuache kuwa wachoyo, na unapopewa masharti unatakiwa uyatimize. Kizuri kula na mwenzio, hata kama ni tunda dogo likate, wagaie na marafiki zako. Kama ni penseli rafiki yako hana, mwazime ufutio, kichongeo, muonyeshe upendo. Unavyoshirikiana na wengine unatengeneza marafiki wazuri katika jamii na kuzunguka, na unakuwa mtoto mzuri. Lakini tukumbuke, uchoyo sio tabia ya mtoto mzuri. Mtoto mzuri anakuwa sio mchoyo. Naitwa Odosizia, mpaka wakati mwingine, bye.
Ni matumaini yangu mazuri kabisa mtoto unayetutazama sasa hivi kupitia TBC2 KINDA. In case you're joining in, hii ni KINDA TBC2. Wewe mtoto upo sehemu sahihi kabisa. Nina imani wewe ambaye ulikuwepo na sisi kuanzia mwanzo umejifunza vizuri na umejifunza mengi na umeburudika kutoka kwenye hadithi za Odosizia. Umejifunza nini? Utatuambia kupitia namba 0748188229 au
0673541144. Lakini pia na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TBC2online, chini ya usimamizi wa mzazi au ndugu, kaka, dada. Yes, hivyo usichukue simu tu peke yako bwana, usiibe simu ya mzazi, mwambie bwana tupitishe pitishe kwenye mitandao ya kijamii pale, watakupitisha na utaweza kuona content zote zinazohusu nyinyi watoto. Au vipi Nene? Wakumbushe labda pia katika visimbuzi eh?
Katika visimbuzi vyetu wanaotumia Star Times Dish ni channel namba 446, wanaotumia antenna ni 102, na wale watumiaji wa Continental ni namba 10. Unatupata vizuri kabisa mtoto mzuri, mimi Aunty Nene pamoja na Anko wako Zaki. Bila kupoteza muda, tuelekee kwenye kipengele kinachofuata, kipengele cha vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania, tukapate kuburudika, kuelimika na kufurahi, au sio Anko Zaki?
Yeah. Muda kutoka Yeah, twenzetu kwenye vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Twende.
Yeah.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo. Ah.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunakia wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Haya watoto wazuri, hamjambo? Marahaba. Mtoto mzuri unayenisikiliza, mimi huwa nanawa mikono mara kwa mara kwa maji safi na sabuni. Na wewe je, huwa unanawa mikono yako mara kwa mara? Basi kama ulikuwa hunawi mikono yako mara kwa mara kwa maji safi na sabuni, ufanye hivyo, sawa eh? Mtoto mzuri, ikiwa umekaa basi simama. Kama umesimama, simama hivyo hivyo. Mimi nitamimina maji na wewe utaigiza unanawa mikono, sawa eh? Haya sasa, chukua sabuni basi unawie. Ehe, sugua mpaka kwenye vidole. Ewa, inatosha. Sasa tupo salama. Haya, kaa. Ehe. Ehe, mtoto mzuri, niambie, kwa nini tunanawa mikono na sabuni mara kwa mara? Ehe, sawa sawa, kwa sababu tunataka kujikinga na magonjwa. Kitu gani kingine tukifanye ili kujikinga na magonjwa? Mimi huweka mazingira yote safi. Huwa nafyeka majani, nazibua mitaro ya maji iliyoziba na kulala kwenye chandarua. Mtoto mzuri, jikinge na vyanzo vyote vinavyosababisha magonjwa. Sawa eh? Mtoto mzuri, sasa sikiliza wimbo huu na ujifunze, halafu tutaendelea, sawa eh? Tufukie mashimo yote kuwe safi, tufyeke nyasi ndefu kuwe safi, tuzoe takataka kuwe safi, tufukie na madimbwi ya maji taka, tuzuie mazalia ya mbu kote, tuyaweke mazingira yetu safi. Tufukie mashimo yote kuwe safi, tufyeke nyasi ndefu kuwe safi, tuzoe takataka kuwe safi, tufukie na madimbwi ya maji taka, tuzuie mazalia ya mbu kote, tuyaweke mazingira yetu safi. Natumaini umeusikia wimbo na umejifunza kupitia wimbo huu. Malaria ni hatari sana. Mtoto mzuri, wimbo wetu ulisema tufanye nini ili tusipate malaria? Ehe. Ehe. Na nini kingine? Sawa sawa. Tufukie mashimo yote, tufyeke nyasi ndefu zinazozunguka nyumba, tuzoe takataka, tufukie madimbwi ya maji taka ili tuzuie mazalia ya mbu. Pia mtoto mzuri, usisahau unapolala tumia chandarua. Mtoto mzuri, tuigize kama tunasafiri. Ehe, upo tayari tusafiri pamoja?
Usiogope, utakuwa hapo hapo. Simama kwanza. Tayari kwa safari. Fumba macho yako. Sasa isafirishe akili yako, utafute sehemu unazozijua ambazo zina vyanzo vya magonjwa. Haya, twende sasa. Hii, tunakaribia kufika. Umeziona sehemu zenye vyanzo vya magonjwa? Mtoto mzuri, umeona nini katika safari yako? Mimi nimeona nyasi ndefu nje ya nyumba yetu na kuna kidimbwi cha maji pembeni mwa kisima cha kijiji. Umechunguza vizuri? Mimi nimeona vikopo na vifuu vyenye maji machafu karibu na jalala. Hayo ni mazalia ya mbu. Haya, turudi. Haya, tukae. Huyu mbu kanifuata. Mtoto mzuri, kumbuka kuna vyanzo mbalimbali vya magonjwa. Hebu watajie watoto wenzako unavyovikumbuka. Ndiyo, unakumbuka kweli. Hata mimi nakumbuka. Vilikuwa ni vidimbwi vya maji machafu, nyasi ndefu, vikopo vyenye maji machafu. Kumbe unakumbuka pia. Mtoto mzuri unayenisikiliza, unakumbuka wimbo wetu unahusu nini? Ehe, sasa sikiliza tena ujikumbushe. Tufukie mashimo yote kuwe safi, tufyeke nyasi ndefu kuwe safi, tuzoe takataka kuwe safi, tufukie na madimbwi ya maji taka, tuzuie mazalia ya mbu kote, tuyaweke mazingira yetu safi. Tufukie mashimo yote kuwe safi, tufyeke nyasi ndefu kuwe safi, tuzoe takataka kuwe safi, tufukie na madimbwi ya maji taka, tuzuie mazalia ya mbu kote, tuyaweke mazingira yetu safi. Sasa umekumbuka eh? Ufanye kama wimbo unavyoelekeza, sawa eh? Haya, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.
Yes, bila shaka umeweza kuenjoy, kufurahi, kuburudika, lakini pia na kujifunza mambo mbalimbali ambayo kimsingi Taasisi ya Elimu Tanzania hawajawahi kutuangusha. Wao kila siku ni jiwe juu ya jiwe, mafunzo juu ya mafunzo, burudani Yeah, tumeweza kujifunza vingi sana kutoka huko, na nikusisitizie tu usiache wewe, piga simu unapopata nafasi kupitia hizo namba ambazo zinapita pia hapo chini katika screen yako au TV, tutumie ni nini umejifunza, kwa sababu mbele huko Nene tulikuwa mimi na Nene tulikaa kikao, kama mlikuwa mjui, tutaanza kutoa na zawadi kwa wenye vipaji na mtakao kuwa mnajibu maswali huko mbele.
Juu ya burudani.
Pia tutakuja na maswali pamoja na majibu, tutauliza kwa utakavyotupigia simu au tukakupigia wewe, ukija na majibu ambayo yapo sahihi, kuna vizawadi tutakuwa tunatoa watoto wazuri. Au unasemaje Nene?
Ndio, hapana, zawadi ni muhimu.
Au umebadili mawazo?
Mtoto akiwa na akili, akiwa mzuri, akiwa anajituma, anajifunza na ana kipaji na anakitumia, kwa nini tusimpe zawadi? We love to see them.
Tutampa zawadi. Nimemwahidi mtoto mmoja zawadi, ngoja nitoboe siri. Kuna mtoto anaitwa Brando kutoka Iringa, ananitazama sasa hivi bila shaka. Huyu nimemwambia akifaulu mtihani wake, akiingia top 10 anipigie simu, kuna zawadi nzuri kabisa nitamwandalia. Brando, hii ya kwako, ingia top 10 nitakuandalia zawadi. Na Nene pia.
Vile vile uwakumbushe watutumie. Kama mtu una kipaji chako, unajua kuimba, unajua kucheza, unatutumia kupitia WhatsApp hizo hizo namba ambazo tumekwisha kuzitaja.
Ndio. Yeah.
Unamwambia mama, video hii hapa naomba ni rekodi naimba au nacheza, tumtumie Aunty Nene pamoja na Uncle Zaka, ili sisi tukiona una kipaji tunakuweka na wewe unakuwa unajiona kwenye TV yako kama hivi sasa hivi unavyotuona sisi.
Yeah.
Au
Au upendi kujiona?
upendi kujiona, unapenda tu kumuona Aunty Nene na Uncle Zaka.
Na sisi wenyewe tunataka tuwaone ninyi.
Na sisi wenyewe tunataka tuwaone. Kwa hiyo kama una kipaji tutumie kupitia WhatsApp, simu ya mzazi. Unamwomba Naomba saidie kutuma hii hapa video kwa Aunty Nene au kwa Uncle Zack, kipaji changu na mimi nikapate kujiona TBC2 ya kijanja, ili na nini, ili na nani awe mjanja.
Mm. Janja zaidi.
Wewe mtoto mzuri uwe mjanja, au sio Uncle Zack?
Ndio. Yeah. Ndivyo hivyo. Na cha kumalizia tu, kama kuna mtoto mzuri mwenzako unafahamu kabisa bado hajui chochote kuhusiana na kipindi cha watoto cha KINDA, kwa sababu kwa takwimu zetu hichi ndo kipindi namba 1 na kipindi pendwa zaidi Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kinachopendwa na watoto. Mshtue sasa mwenzako, mwambie kuna TBC2 ambayo ina kipindi cha KINDA ni cha watoto, lakini hata wazazi pia wanatazama. Hivyo basi kila Jumamosi wasiache kutufuatilia, lakini pia na Jumapili saa 1 asubuhi mpaka saa 3, na marudio ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, muda ni saa 10 kamili ya jioni. Hapo watoto wazuri mtakuwa mnapata maujanja sana na kuhakikishia, na vitu vizuri sana vinakuja. Nene, where to now?
Sasa hivi tunaelekea kwenye ile sehemu.
Ambayo watu wote wanavyompenda Nene sasa kwenye eneo lake.
Vuta pumzi kidogo, vuta pumzi mtoto mzuri, tunaelekea kwenye sehemu ya michezo na maeneo yetu ya kujidai.
Michezo, mambo ya mambo. Ngoja kwanza nataka nisheki wewe. Shika hapo, nishike mkono hapo, hapo, hapo. Ehe. Hapo nisije nikavunjika hapo, hapo.
Wasikuvunjika.
Wewe. Twende kwenye yeah.
Tunaelekea kwenye michezo.
YK on the beat.
Uncle Zack, umemwona Omega?
Aha. Wewe Omega anatisha huyo.
Omega anacheza huyo.
Omega anatisha ni unajua ukipewa dakika 2 ucheze unaweza usizimalize.
Usipoangalia Omega atakupita Uncle Zack.
Ah, mi Omega aniwezi. Wewe Omega unaniweza wewe Omega wewe.
Omega unajua mdogo, Omega unajua ana miaka mingapi vile?
Omega ana miaka 15 tu, yupo kidato cha 3, lakini pia Anasoma huko jijini Mbeya, Mbarali. Kwa hiyo ameonyesha uwezo wake, na ndivyo vile ambavyo ulisema mtoto akiwa na kipaji, simuona bwana Omega ashakuwa maarufu.
Nimewambia mtoto mzuri ukiwa na kipaji tu, umemwona mwenzenu Omega ashakuwa maarufu, mwenzenu kashaonekana kwenye TV. Omega hajataka kupoteza muda, Omega kashaonekana.
Yeah.
Bado wewe mtoto mzuri. Namba ni zile zile na hizi hapa zinapita chini ya TV yako. Tutumie video yako ukionyesha kipaji chako. Anko Zaki, umeniona na wanangu?
Mimi sijakuona.
Ah.
Wapi? Wapi?
Hujaniona na wanangu?
Wapi? Kwamba mimi sikuwepo pale.
Ulikuwepo lakini umeniona.
Hujaniona?
Mimi nimekuona, mimi nimekuona vizuri kabisa.
Mimi hujaniona? Ngoja nimekuona Nene, Nene unajua.
Najua.
Mtoto mzuri, kila siku mnanitumia message. Napenda sana Auntie Nene anavyocheza. Jamani, huyu amesomea huyu. Ana degree ya kucheza.
Ya kucheza.
Kwa hiyo kama pia una ndoto hiyo, mtafute, atakuelekeza tu jinsi gani ambavyo unaweza uka achieve your dreams kwa namna yoyote ile, lakini pia kupitia support ya wazazi na wadau mbalimbali. Lakini Nene ni mdau wako namba moja kabisa. Yeye anapenda sana burudani.
Napenda sana burudani. When it comes to burudani, ukisikia tu burudani, ukisikia kucheza, ukisikia mziki, awe mimi ndo hoi tu abani.
Yes, pia tusiwasahau watoto wa Atlas waliweza sana kuengage na sisi vizuri, wamecheza pia. Makofi kwenu watoto wa Atlas, na mimi kiukweli natamani sana kurudi pale na tutarudi.
Tuwapigie makofi.
Yes.
Mimi pamoja na nyie watoto wazuri, tuwapigie makofi watoto wa Atlas.
Tupigie makofi jamani. Yes, Atlas.
Wapigie tu makofi, usione wivu. Siku ijayo itakuwa siku yako.
Usione wivu. Na sisi tunakuja kwenu.
Tunakuja kwenu kwenye shule. Watuambia Auntie Nene, Uncle Zaki, shule yetu ipo 1 2 3, tunatamani mngeweza kuja kwenye shule yetu. Sisi tunakuja bila shida yoyote.
Yeah.
Lakini mpaka tutakapofika kwenye shule yako tuwapigie kwanza makofi ambao wameshirikiana na sisi vizuri kabisa ili kufanikisha kipindi kizima na kufanya wewe mtoto mzuri upate mafunzo mazuri, upate michezo na hadithi za Odosizia pamoja na vibonzo vya Taasisi ya Elimu Tanzania, au sio mtoto mzuri?
Makofi Atlas, Atlas. Yes. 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 Vibonzo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Ndivyo ilivyo. Na mimi pia nitoe pia shukrani za dhati kwa walimu pia wanaoendelea kuhakikisha kwamba wanawafundisha watoto hawa maadili mema, lakini vipaji vyao wanavihakikisha kwamba vinakuwa. Kwa hiyo nipende kuwapongeza walimu pia kwa kuweza kuhakikisha kwamba ndoto za wanafunzi wao zinazidi kukua kutoka mahali walipokuwa mpaka kufikia level za juu. Kwa hiyo Nene, tumemaliza michezo. Nafikiri nini pia kimebaki sasa hivi?
Tumemaliza michezo, tunaenda kwenye vibonzo tena, maana watoto wazuri wanasema Auntie Nene, mimi napenda kuangalia katuni.
Tena bwana, katuni, watoto unajua katoto na katuni ni hivi na hivi.
Tukasema mimi na Uncle Zaki tukakaa chini tukasema tuwaekee watoto katuni mara mbili ili wafurahi, waelimike, waburudike.
Yes.
Hivyo twende tena kwenye katuni, alafu tutarudi.
Katuni. Yes.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunakia wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Mtoto mzuri, karibu katika kipindi chetu. Tuimbe, tucheze, tuhesabu, tusome na kusikiliza hadithi, eh? Unajua kwa nini nataka tujifunze kusimulia hadithi? Kwa sababu ninataka ujue mambo mengi muhimu. Pia nataka siku moja usimulie hadithi yako hapa na sisi tukusikilize, sawa eh? Sasa kaa tayari tujifunze.
Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Tuamkapo asubuhi tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Mtoto mwema husalimu watu barabarani. Shikamoo, shikamoo, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamoo mwalimu, shikamoo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema.
Nikisema hadithi hadithi, Wewe itikia hadithi njoo kweli njoo tamkolea. Sawa eh?
Ndio.
Haya, naanza. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo kweli njoo utamkolea.
Palitokea mtoto mmoja jina lake Rosa. Alikuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 6. Hivi Rosa ni mtoto wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Alikuwa na umri gani?
Miaka 6.
Ndiyo, miaka 6. Baba yake aliitwa Daudi, mama yake aliitwa Hawa, kaka yake aliitwa Yohana. Baba yake aliitwa nani?
Daudi.
Ndiyo, Daudi. Na mama yake?
Hawa.
Ndiyo, aliitwa Hawa. Kaka yake je, mnakumbuka?
Yohana.
Ehe, aliitwa Yohana. Basi Yohana alikuwa na miaka 7. Yohana alikuwa na miaka
7.
Ndiyo, miaka 7. Mdogo wake Rosa aliitwa Luka. Mdogo wake Rosa aliitwa nani vile?
Luka.
Ehe, Luka. Luka huyu alikuwa na miaka 2. Luka alikuwa na miaka mingapi mtoto?
2.
Ndiyo, 2. Walikuwa na paka aliyeitwa Peti. Paka wao aliitwa nani?
Peti.
Ndiyo, Peti. Luka alipenda kucheza sana na huyu paka. Pia walikuwa na mbwa wawili wakali sana. Nimesema walikuwa na paka anaitwa nani?
Peti.
Ehe, na walikuwa na mbwa wangapi?
Wawili.
Sawa sawa. Walikuwa na paka anaitwa Peti na walikuwa na mbwa wawili wakali sana. Nyumbani kwao kulikuwa na ng'ombe na mbuzi. Nyumbani kwao kulikuwa na nini?
Ng'ombe na mbuzi.
Ndiyo, ng'ombe na mbuzi. Rosa alipenda kumsaidia baba yake kuwalisha na kuwanywesha maji. Rosa alipenda kufanya nini? Alipenda kuwalisha na kuwanywesha maji. Walikuwa na mchungaji wa ng'ombe aliyeitwa Mabula. Mchungaji wao wa ng'ombe aliitwa nani?
Mabula.
Ndiyo, aliitwa Mabula. Baba yake Rosa alimwambia Mabula, tuna ng'ombe watatu, wawili ni majike na mmoja ni dume. Ehe, watoto, alisema wana ng'ombe wangapi?
Watatu.
Sawa sawa, watatu. Wawili ni majike na mmoja ni dume. Basi baba yake Rosa alimwambia Mabula tena, tuna mbuzi majike 4, watunze vizuri tafadhali. Alimwambia tuna mbuzi Hebu tuhesabu hawa mbuzi walikuwa ngapi?
4.
1, 2,
2, 3,
4. Sawa sawa, umepatia. Mbuzi 4 majike. Ilikuwa kawaida yao, baada ya chakula cha jioni, baba yake Rosa alikuwa anawasomea hadithi. Siku nyingine wakina Rosa walikuwa wanawasimulia hadithi wazazi wao. Kabla ya kulala, mama yao kina Rosa aliwaimbia wimbo mzuri watoto wake. Siku nyingine wakina Rosa nao walimuimbia. Unafikiri hadithi yetu inahusu nini?
Kuelezea kuhusu kwetu.
Vizuri sana. Hadithi yetu inahusu naweza kuelezea kuhusu kwetu. Inahusu nini? Ndiyo, inahusu naweza kuelezea kuhusu kwetu. Sasa mtoto mzuri, nitajie wanyama waliotajwa katika hadithi hii.
Mbwa, paka, ng'ombe na mbuzi.
Vizuri sana. Wanyama waliotajwa katika hadithi hii ni mbwa, paka, ng'ombe na mbuzi. Asante sana kwa jibu lako zuri. Baada ya kusikiliza hadithi hii, umejifunza nini? Mimi nimejifunza kuwatunza wanyama wa nyumbani vizuri. Pia nimejifunza kuwasaidia wazazi kazi mbalimbali. Vile vile nimejifunza kwamba yatupasa kuishi pamoja kwa upendo, furaha na amani nyumbani na hata kwa rafiki zetu.
Mtoto mzuri unayenitazama na kunisikiliza.
Najua umefurahia sana hadithi hii, si ndio eh? Haya, nikutakie siku njema hadi siku nyingine tena. Kwa heri.
Yes, tumetoka kutazama mafunzo, michezo na burudani, maana kwenye Taasisi ya Elimu Tanzania bwana, hawa watu wanatushika mkono vizuri sana, na hivyo vitu vyote ambavyo nimevitaja basi wanahakikisha katika vile vibonzo vyao ambavyo wanawapatia nyinyi watoto kutazama, vyote vinakuwepo kama package moja. So tumetoka kutazama hivyo, na sasa hivi bila kupoteza wakati, watoto huwa wanatuma message nyingi. Kwa tusipozisoma, mbali na kwamba huwa zinapita hapo siku nyingine moja moja, huwa zinapita katika mkanda hapo chini, lakini ni at least pia ni vizuri tukiwa tunazisoma.
Ndio. Vizuri, ni vizuri pia kuzisoma.
Yes. Kwa tutazisoma chache, kama hujaisikia ya kwako usijisikie vibaya. Next time pia tutasoma, lakini kama ulishawahi kutuma message basi hapo katika mkanda wako hapo chini lazima tu itapita. Kama ambavyo tumewaahidi watoto wazuri kwamba kuna wakati utafika tutazisoma message zenu ambazo huwa mnatutumia mimi pamoja na auntie yenu Nene kupitia 0673541144 na
0748188229.
Yes, huko meseji zote ambazo utatutumia sisi tutakuwa tunazihifadhi, zinapita katika mkanda wako hapo kwenye TV yako nafikiri unaona sasa hivi, lakini baadhi tutachagua na tutaweza kuzisoma hapa. Tume randomly tu, sio kwamba tutachagua ndo nzuri sana au tulizoziacha hazifai, lakini wakati mwingine pia ukifika ukituma meseji yako tutaweza kuisoma. Auntie Nene, bila kupoteza wakati, wakumbushe tu wanapotuma message ni nini na nini wanatakiwa kukisema.
Unapotuma message mtoto mzuri, jitahidi sana useme jina lako, unatokea wapi, kama unasoma utasema upo darasa la ngapi na umri wako. Itakuwa vizuri kabisa.
Yes.
Hata dada yako au kaka yako ambaye yupo mkoa tofauti na wewe ulipo atasikia, jamani, mtoto mzuri Asha au Neema au Hadija kataje TBC2, wewe upende.
Ni kweli. Ndio. Au Zaki.
Zaki, anko Zaki unapenda kujipakulia minyama wewe. Twende zetu tukasome message.
Yeah. Okay, message ya kwanza kabisa anasema Auntie Nene, napenda mwanya wako, wewe ni mzuri.
Ehe. Jamani. Jamani. Oh, mwenye wangu. Asante sana mtoto mzuri, wewe pia ni mzuri kama ambavyo Auntie Nene ni mzuri, au sio?
Yeah, asante sana kwa kuweza kumsifia tu Auntie Nene. Basi wakati mwingine na mimi pia uweze kunisifia nini? Habari, naitwa Elisha, nafuatilia kipindi cha KINDA. Big up sana kwako Elisha, sisi tunakukubali kinoma noma. Asalamu alaikum, mimi nimependa ucheshi wenu, yani nawapenda sana bai Dogo Mudi wa Fuasini, ucheshi wetu.
Walaikum salam dogo Mudi. Asante kwa kupenda ucheshi wetu. Bila shaka wewe pia ni mcheshi, ndio maana umeuona na umeurecognize ucheshi wetu.
Mimi naitwa Halifa Yahaya Jumanne kutoka Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga. Mimi kipaji changu ni kuruka sarakasi, naruka kama spider. Yaani tuishie kwanza hapo, kama spider.
Kama Spider-Man.
Spider anarukaje? Spider-Man.
Spider-Man. Haya.
Shwa!
Anaruka shwa, shwa, anapanda ukuta.
Anapanda ukuta huyu.
Shwa, shwa. Ututumie video ikiwezekana, tukuweke hapa.
Ndio.
Watoto wanapenda kuona watoto wenzao mkiwa mnafanya vitu vyenu.
Halifa Yahaya Jumanne, nitatamani sana nione video yako ukiwa unaruka sarakasi.
Kama spider.
Kama unanitazama sasa hivi basi nakushauri uweze kutumia sasa hivi.
Huyu hapa anasema yeye anaitwa Noel kutoka Mpwapwa, Dodoma. Anapenda sana kipindi cha watoto kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Nina kipaji cha kuimba. Sasa Noel, unajua cha kufanya.
Wow.
Uncle Zack mwambie.
Kama kawaida. Yes, tutumie. Chukua simu ya mama, mzazi, dada au kaka. Jirekodi tu ukiimba kama watoto waliopita. We are the world.
We are your children.
Yes, unatutumia.
Unatutumia kupitia namba zetu hizi hapo kupitia WhatsApp, unajiona kwenye TV kipindi kijacho. Au sio? Huyu hapa anaitwa God, mnapendeza sana jamani.
Yes.
Oh, asante.
Kama kawaida, asante sana.
Asante sana God. Huyu hapa anaitwa Husna kutokea Tabata. Mimi nimependa sana hadithi ya Mfalme Chura. Vizuri sana Husna.
Safi.
Huyu anaitwa Seth Levis Part Michael kutoka Kiwalani, nina miaka 7. Mimi ninapenda kipindi chenu.
Thank you, said Livid Part.
Hapana, hiki sio kipindi chetu, ni cha kwenu.
Cha kwenu. Hichi kipindi chenu hichi.
Kipindi chako kabisa hiki. Kwa hiyo ni haki yako kukipenda kipindi chako. Na mimi na Uncle Zack tunajitahidi kukuletea wewe vitu ambavyo unaachaje kupenda kwa mfano.
Vitu moto.
Huyu anasema hi uncle and auntie. Hi, sema hi.
Oh, hi.
Naitwa Shakir tokea Goba, nikiwa na mdogo wangu Shamaira, tunaangalia kipindi chetu bora. Yes, cha mwaka 2023 KINDA na TBC2 ya kijanja zaidi.
Cha mwaka.
Tunawapenda. Kaiandika kwa herufi kubwa.
Wow. Kwa herufi kubwa, kipindi bora mwaka 2023
2023 TBC2 ya kijanja zaidi.
ya kijanja zaidi, tunawapenda.
Tunawapenda kwa herufi kubwa.
Shakir, tunakupenda sana.
Tunakupenda sana.
Afu huyu yupo Goba tu hapo, tumtembelee siku moja.
Yaani huyu Pogoba tu hapo. I say, tunakupenda vibaya wewe.
Shakir, tunakupenda vibaya mno na tumeappreciate sana ujumbe wako. Endelea sana kufuatilia kipindi chako pendwa kabisa cha KINDA.
Huyu anasema habari ya asubuhi Anko Zaki. Mimi Jessica niko na mwanangu Priska, tunaangalia kipindi cha KINDA.
Priska
Kwa kweli kinafanya ni enjoy na mwanangu hasa kwenye hadithi.
kwenye hadithi. Wow, safi mama.
Vizuri sana Jessica.
Watu kama hao tunazidi kuwapenda sana.
Ni vizuri kuangalia kipindi pamoja na mwanao ili umuelekeze.
Yeah, kweli.
Unaona alichokifanya Aunty Nene?
Umwelekeze pia. Ndio.
Unaona alichofanya Anko Zaki?
Uncle zako, mtoto mwenzako.
Unaona alichofanya mtoto mzuri? Yes. Yeah, ni vizuri pia.
Yes, soma mbili za mwisho nafikiri kwa sasa.
Mbili za mwisho, mimi naitwa Lydia. Hatimaye nimejifunza nisiwe na kiburi kwa teacher,
Hata pia na kwa wazazi.
hata pia na kwa wazazi.
Yeah. Ah, safi sana. Ni kweli.
Hautakiwi kuwa na kiburi, mtoto mzuri.
Mtoto mzuri ni yule ambaye anasikiliza, asiye na kiburi. Yes.
Message ya mwisho kabisa kutoka kwake Happy Nyamia. Napenda sana kuangalia TBC2 kila siku, pia nafurahi sana Aunty Nene anavyocheza. Jamani, Happy, tunacheza wote.
Mimi si ndo vile vile staili zangu. Mimi vipi bwana wewe upendi jamani?
Happy anapenda bwana, amesahau tu kukwambia.
Anapenda, amesahau kusema.
Pia napenda sana kusikiliza hadithi nzuri, pia nikiwa na mdogo wangu Gracelyn Chonya, anapenda sana kuangalia katuni na kuangalia watoto wenzake wanavyojifunza kusoma, anafurahia sana. Ndio.
Kwa ni hivyo Nene, tunafikiri tumalize na message kama hivyo. Usisahau sisi tupo hapa, wewe tupigie simu, lakini pia tuandikie ujumbe mfupi kupitia namba hizo hapo mbili ambazo unaziona kwenye screen yako Nene.
Kama haujaona message yako leo, usisite wala usinune, zidi kututumia message kwenye namba hizo hapo, utajisikia next time tunakutaja.
Yeah.
Hey Lydia, hi Haisha.
Ni hivyo tu Nene, nafikiri tumemaliza kabisa kwenye upande huu wa SMS au message.
Ndio.
Na sasa sisi tulikuwa tumefanya mambo mengi sana siku ya leo na watoto wenzenu pia kutoka shule ya Atlas kule Madale, na nafikiri mpaka kufikia sasa kama ndo kwanza mtoto anawasha TV yake sasa hivi amefanyaje?
Amechelewa ila hujachelewa sana.
Amefanyaje?
Kama kipindi kinapatikana YouTube, kule YouTube, na pia unatufuatilia marudio ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni, na kipindi kinaruka vizuri kabisa Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 3 asubuhi.
Kipindi kinapatikana wapi tena? Yeah. Yeah.
Na sasa ni muda wa kuondoka.
Ni wakati wa kusema. Ngoja kwanza.
Jamani, nitawamiss mpaka wakati mwingine, mtoto mzuri.
Watoto.
Mimi ni Aunty Nene, niko pamoja na tunawapenda.
Na Anko Zaki, mpaka wakati mwingine tunawapenda sana. Mwah! Kwa pamoja tuseme bye.
Mwah. Bye.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.
Watoto